Hoja kuu ya mauaji ni lishe la mayai kwa ugali. Wingu la huzuni likitanda katika kijiji hiki baada ya jamaa huyo kuangamiza mamake na mpwa wake.
Nimuuliza kwa nini unaharibu mayai, ndio alianza hiyo vita. Alichukua hiyo panga, mama alikuwa anatoka kuni naye, akamkatakata naye.
Mwenda zake Dinda Kaloki alikuwa na umri wa miaka 74, naye Faith Modheu alikuwa na miaka 6 tu. Inadaiwa kuwa hii si mara ya kwanza jamaa huyu kushambulia familia yake, huku akisema kuwa alikuwa mraibu wa dawa za kulevya.
Ameua mamangu, ameua mtoto alikuwa anakimbiza bibi yangu. Hata mimi niko na hofu ya anaweza kuja animalize na amalize kila kitu hapa nyumbani.
OCPD wa Machakos amewaahidi kuwa uchunguzi unaendelea, huku akisisitiza kuwa watamkamata mshukiwa huyo. Kwingineko, polisi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wameanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha mtalii mmoja raia wa Ujerumani mapema hii leo. Mwili wa mtalii huyo kwa jina ya Dietering Hermann mwenye umri wa miaka 75 ulipatikana chumbani katika makazi ya watalii ya Moriema, huku ukiwa na majeraha mwilini na damu kutapakaa kote. Marehemu aliwasili Malindi mnamo Disemba 4 mwaka jana na alitazamiwa kuondoka baada ya miezi miwili. Kwa mujibu wa msimamizi wa makazi hayo, mtalii huyo amekuwa akijihusisha na mwanamke mmoja Mkenya, huku wakionekana kubugia pombe na hata kutafuna miraa licha ya kwamba hawakuonekana kuhusika kwa ugomvi. Kimani Githuku, K24, saa 1.